Kote wanamuita mwizi huyo huyo, hata kisema ambiriki huyo huyo. Jana kaiba yeye huyo huyo, kuku wa mtani anawamaliza huyo huyo. 3 2 1 amepita kaiba kuku huyo, jana ametolewa baru kaiba kuku huyo. Mtaa watatu walimbambanya kaiba kuku huyo, kasema wezi kwa chawizi wa kuku huyo. Mkamate mkamate kaiba kuku, almanusra nusu akamatwe kaiba kuku huyo. Kaiba kuku, kaiba kuku, kakuta hela na kuku kaiba kuku, tauponza kwa uchu ufe kwa roho kuku, kaiba diku kwa mkishingo kamfanya supu.
Hivyo mke wangu, hao ambao wanakata mnazi ni wakina nani hao?
Hao wanaekata miti na chenso.
Ah. Wanakata nini?
Wanakata mnazi.
Mnazi wa nani?
Wa mzee Juma.
Sasa wasije waangalie, wasije wakakata huo mnazi ukaangukia huku.
Ah, mnazi wenyewe uko mbali. Hauwezi kufika kwenye nyumba yetu.
Ah. Halo. Eh. Ndio bwana. Haya haya haya. Sasa wangu mimi bwana, ninavyoona sasa hivi kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo gani hilo?
Si yule mtoto ambaye alimuua yule mume wake kule bondeni. Sasa ile kesi imeshafika mahakamani.
Maajabu haya. Haya si ajabu ya mwanakulwa hii jamani, kuchonga meno kibembe kabila si yake. Huu mlango umefunguliwa na nani? Na mbona humu ndani sioni hata mayai? Kuku wangu alikuwa analalia humu. Kuku simuoni na mayai hamna. Sawa, kuku katoka, mlango si uko wazi na mayai. Kia Mungu, nashindwa hata kuelewa. We mwana Hanenge wewe. We unajidai mwanamme we, shenzi we. Toka ndani humo kikaragosi mkubwa we. Toka uje uniambie vizuri huko nje.
Vipi bi mkubwa, mbona asubuhi asubuhi mikelele?
Wewe una kichani ni asubuhi. Yaani hapa karibuni saa 6 nzima wewe unasema asubuhi asubuhi. Kuku wangu nani kamchukua humu kwenye banda na nimekuta banda wazi. Na mayai hamna, kachukua nani kama sio wewe kapaya?
Mimi mwenyewe nimeamka asubuhi, nimeenda chooni, nimekuta banda lako liko wazi hivyo hivyo. Nikajua wewe ndio umefungua.
We mtoto mbaya we. We mtoto mbaya wewe. Kuku wangu mimi mwenyewe nafungu na saa nyingine anashindikana wewe kuku kuingia namkuta kalala pale namkuta. Sasa hivi kuku simuoni, mayai hamna. Kwa nini lakini? Au umeenda kuuza waonge au vidosho wako?
Vipi? Mbona kama umepigwa?
Hapana, sijapigwa.
Ila ulikuwa wapi?
Nenda kule bondeni kuwinda ndege.
Umeondoka saa ngapi? Umeondoka saa ngapi ndo narudi saa hizi? Wewe. Hivyo unanizoea eh? Eh? Unanizoea nakuuliza. Yaani toka asubuhi ndo unaingia saa hizi?
Samehe dada.
Leo siwezi kukusamehe Songolo. Huo utaila wako umezidi. Leo nakukomesha. Sogea. Nimekwambia sogea hapa. Lala chini.
Samehe.
Lala chini. Kila siku unanisumbua. Songolo. Tuli.
Dada nisamehe.
Rudi, rudi hapa.
Yamekuwa hayo.
Hii kesi imeshafika mahakamani huko. Sasa mimi mwenyewe unavyoona ninahitajika nifike mahakamani
Ukatoa ushahidi.
nikatoe ushahidi. Sasa mimi wazo langu sasa sijui hapa nyumbani tukimbie hapa.
Mwanamume wangu, kimbia nyumba yetu?
Sasa utafanyaje?
Haiwezekani kukimbia nyumba yetu. Kwani wewe si ulikuwa unasema una chama kinakulinda?
Sawa, chama kinakulinda hapa hapa, lakini sio mahakamani. Ukishafika mahakamani unasimama mwenyewe, chama hakiwezi kukulinda tena kule.
Lakini hata hivyo tusikimbie mji wetu. Unajua kukimbia mji kwenda kuanza maisha mapya inakuwa maisha magumu sana.
Kwa hiyo tuendelee kukaa hapa hapa.
Tukae hapa hapa, chama kitakulinda, hakiwezi kukuacha.
Haya, basi tusubiri tuangalie kitabu itavyokuwa, ndio hivyo hivyo hivyo. Sasa fanya nini?
Sawa.
Au malaya zako hao. Manake huna hata kazi. Mfukoni hapo singeli nyeupe huna. Kama hujauza kuku kumbe umefanyaje? We mtoto nuksi wewe.
Mkubwa, mimi naomba kwanza nikalale, maana baadaye kwenye mishemishe zangu nisije nikaanza kusinzia.
Alafu wewe kweli hayawani mwanana wewe. Unakwenda kulala kitu gani? Una hela we? Au wenye hela saizi wanatafuta hela. Wewe una nini? Hapo kama sio povu tu. Shenzi mkubwa wewe. Wewe mtoto nakuchukia wewe kwa tabia zako. Wewe ungekuwa kuku ningekuchinja wewe, shetani mmoja wewe.
Hapa kwenye kelele haziishi. Ngoja mimi kwanza niingie ndani.
Pumbavu wewe. Inakuwaje lakini jamani? Banda mie ndo mfunguaji. Leo nalikuta liko wazi. Na mwenyewe nimetoka swala swala hapa, nimeenda zangu uani, nimejimwagia, nimerudi ndani, mlango umefungwa. Huyo aliyofungua mpaka kila kitu humu ndani hamna ni nani? Kwa nini jamani mnanifanyia hivi? Ehe, na wewe nani kafungua banda hili?
Mlango hapa bandani amefungua nani jamani? Kuku simuoni na mayai hayapo.
Mi wakati natoka ndani nikamwona kaka Kapaya anatokea chooni. Kwa hiyo nikajua ndo kafungua banda limda liko wazi.
Na ndio yeye. Na ndio yeye aliyofungua, kama umeona katokea chooni. Yeye ndio alofungua mtoto huyu kisina ashari kiganga cha wachawi anataka roho yangu. Kachukua kuku wangu na mayai kenda kuuza, na nyinyi hamfunguagi, nafungua mwenyewe. Tena sitagagi kufungua usiku usiku, naogopa usije akakamatwa na kimburu. Mwenyewe hapa nakuja kufungua mapema tu. Sasa nashangaa leo nakuta lango liko wazi, jiwe limesogezwa, kuku hayupo wala mayai hayapo. Kwa nini jamani, mtoto anataka nini? Mimi anataka roho yangu eh?
Mama, kwa nini usimpeleke polisi? Maana hana faida yoyote humu ndani. Anatishia maisha ya watu. Zaidi na hiyo mibangi yake. Hana mchango wote, hana msaada wote. Kwa nini usimpeleke polisi mama?
Nafikiri hilo ulosema mwanangu la maana sana. Lakini namvutia tu subira huyu mtoto. Huyu mtoto atakuja kuniua mimi. Huyu anafaa kupelekwa polisi kabisa, sio kubaki hapa nyumbani. Sitaki hata kumuona hapa nyumbani. Mbona mshenzi sana huyu mtoto, anataka nini mimi?
Songolo. Unanizingua, eh? Unanizingua. Na kuuliza unanizingua. Eh? Kuanzia leo. Nyanyuka ndani. Wow. Kila siku tu. Kila siku tu. Wewe. Mbavu. Shenzi kabisa.
Maisha yake magumu, hana senti 10 kipande, lakini yupo hapa anazidi kuniangamiza tu. Hivi nauliza, mimi bado nipo duniani, nikiondoka inakuwaje? Mtaishije na hilo jizi kubwa hiyo?
Atanikunguta kama mbwa. Maana hiyo mibangi yake atakuwa ananivutia mimi sasa.
Wala sisemi mwanangu haki yangu, lakini mimi najua nini nitafanya huyu mtoto huyu. Tena nimechoka kabisa hivyo. Oho. Ah. Uf, haki ya Mungu, nimechoka, nimechoka, nimechoka na visa vya huyu mtoto. Yaani huyu mtoto ningekuwa ninacho cha kumfanya ningemfanya. Najuta atakuwa nimemzaa mtoto design hii. Kuniibia mayai yangu na kuku kwa ajili ya kuonga hawa malaya zake. Ah. Sijui nimfanyeje mtoto, nimemchoka mimi huyu.
Ndio wakwe zako.
Hey, angekuwa kuku mimi ningemchinja kwa kweli.
Anabembeleza usingizi kwa wakwe zako.
Jamani. Aibu hana wala hajui vibaya. We acha tu, iko siku mimi nitapigana nao hao.
Haya basi mama, mimi ngoja nikajiandae nitoke kwanza.
Wapi tena mwanangu?
Ah, mimi sina baya. Mweupe mweusi napiga tu.
Ina maana kuna mwingine
Yeah.
ana hela lakini kama yule.
Ana pesa zaidi ya kwake.
Jamani, mambo mengine ya kucheka. Lakini mwanangu wewe unaangalia. Pesa tunazipenda lakini dunia imebadilika sasa hivi, maradhi mama.
Najua mamangu.
Haya basi jitahidi kuwa na kinga mwanangu.
Sawa, usijali. Kwa hilo tu niachie mimi.
Haya, nashukuru mwanangu. Mimi nipo hapa.
Haya. Poa, ngoja nikajiandae mimi.
Yaani huyu mtoto mimi hata sijui nimfanyie nini jamani. Binadamu wenzangu, mwenzenu nina shida mimi ndani ya nyumba hii. Kafongomala humo ndani fongoma. Lo, malaya tu. Hana kitu kingine. Haniogopi mama yake. Jamani. Alafu kazi ya kumsema dadake, anafanya geto, we hilo sio geto. Sasa hata mwenzio geto lake lina faida wewe. Ah, mtoto mshenzi huyu. Sio bure huyu mtoto ananitafuta, kuna kitu kitatokea baina yangu na yake. Lione kwanza. Lo, na kikaragosi wake. Lione na mkofia wake, kaa jumba la mzingu hii.
Mimi natoka.
Awe koma we. Tena koma ukomae mbwa koko we. We koma.